Freemason ni rahisi, kajiunge na wewe tuone. Kama Freemason unasema ni rahisi, kajiunge na wewe uone kama ni rahisi au ni ngumu. Siwezi kuikosa mbingu kwa kujiunga na vikundi vya ajabu ajabu. Siwezi kuikosa mbingu eti kwa kujiunga na vikundi fulani ili niwe mtu fulani, ili niwe na ishara na miujiza, ili niwe naombea watu, ili watu wanamuona. Sio kweli, siwezi kufanya hiyo kazi. Watu wa Prophet Nyundo amejiunga na Freemason. Niliona kuna watumishi fulani walikuwa wanazungumzia hicho kitu, eti amejiunga na Freemason. Unafikia ni rahisi kama unavyodhani? Kama ni rahisi kuzungumza hivyo, basi jiunge na wewe. Jiunge na wewe. Kama ni rahisi kujiunga na Freemason, basi jiunge. Siwe, mimi binafsi, mimi siwezi. Huyu Yesu niliye naye anatosha. Ndio nasemaga kama kuna watu wengine wanaamini Mungu anayetenda yuko Nigeria, mimi naamini Mungu anayetenda yupo kwenye madhabahu. Mimi siwezi kujiunga na Freemason wanayosema, na sijui ikoje, ina rangi gani. Sasa ole ninyi mnaohukumu, mtahukumiwa hukumu kubwa, iwe ni mchungaji, iwe ni mwinjilisti, mchungaji, askofu, ni nani, utahukumiwa kwa sababu kile upimacho utapimiwa. Na mavazi hayo sijui ya Kinigeria. Haya ni mavazi ya kikuhani, mtumishi wa Mungu. Haya ni mavazi ya kikuhani. Na mimi naitwa Prophet Nyundo, fire by fire, Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Ni mtumishi ambaye nimeitwa na Mungu. Nimekubali kumtumikia Mungu. Nimekubali Yesu aninunue kwa damu ya thamani. Sasa wewe unanihukumu, shauri yako. Unasema sema, mdomo ni mali yako, sema, lakini kitachokupata ni wewe, kwa sababu mwenye kuhukumu ni Mungu. Sio rahisi sana kulala na manyoka, sio rahisi sana kukubali kulala kwenye jeneza. Mimi siwezi kukubali binafsi. Fire by fire, Prophet Nyundo, siwezi kukubali. Nitamtumikia huyu ambaye ameniita, ambaye nitaomba, nitafunga. Yeye ndiye atakayenipa nguvu za kuamuru falme, shetani, ibilisi, joka awachie watu. Walipomuona Mungu kwangu anatenda miujiza, kipofu mmoja niliweka mikono kwake akafunguliwa. Asiye na mtoto miaka mingi nikaweka kwenye tumbo mikono, uwe na watoto, wakawa na watoto. Zile ishara wanasema hapana, huyu ni Freemason. Walipoanza kuziona ishara na miujiza na matendo makuu, wakasema huyu ni Freemason. Nikuombe haya mazingira ya nyuma sikupe shida, ndivyo tulivyopenda video zetu ziwe katika viwango hivyo, na environment hiyo tumeipenda, mazingira hayo tumeyapenda ya kiasili asili. Watumishi, mtafuteni Mungu. Watu sasa hivi wanatafuta majibu. Mtasema Freemason sana Prophet Nyundo, mtasema Freemason mchawi huyo mwanga, lakini utaona mwenzako nina survive, ninakwenda tu, ninapenya tu. Tafuta Mungu. Gharama ninayoitoa mimi, kuna wakati kulala nyumbani na sahau kabisa. Niko madhabahuni usiku na mchana. Mwezi ni kitu cha kawaida, mawiki ya kutosha ni kitu cha kawaida. Namuita Yesu, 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 Yesu. Wewe unaniita Freemason. Basi bwana rafiki yangu na wewe kajiunge, lakini mimi sijui Freemason. Inawezekana wewe rafiki yangu unaijua sana Freemason, lakini utukufu na sifa juu yangu mimi namrudishia Bwana. Lakini wewe ambaye unachukua utukufu wa Mungu unampa shetani, endelea kumpa shetani. Inawezekana huyo ndio Mungu wako. God bless you. Endelea kusubscribe na kulike na comment. Ingia pale kwenye account, andika Prophet Nyundo. God bless you. 0756 56 8003. 0756 56 8003. Call me please, my best friend. God bless you. Amen.